Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kulli wa idha laqukum qalu amanna wa idha khalaw 'addu 'alaykumul anamila minal ghayz qul mutu bighayzikum inna Allaha alimun bidhati sudur. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ha antum ulai, eni nyie waumini, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, munawapenda hawa watu jamaa zenu, wala wao hawakupendeni. Watu'minuna bilkitabi kulli, hali ya kuwa nyinyi munakiamini kitabu chote cha Allah. Kwa nini kitabu mnakiamini, lakini maangalizo haya mnayopewa hamuyajali? Bado mnasema huyu mtu wangu, ndugu yangu, jamaa yangu, mwenzangu, japo anakudhuru. Chukueni haya mafunzo mnayopewa, maagizo kwenye kitabu, na muyafanyie kazi. Musiangalie hizo taathira za nyoyoni mwenu, huyu wangu, mtu wangu, rafiki yangu, ndugu yangu, jamaa yangu. Yeye anataka akuangamize. Kwa hiyo hiyo wangu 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 usiiangalie sana kwa usalama wako wa duniani na akhera pia. Sasa waumini, kwa nini mnafanya hivyo? Mnawapenda watu wasiokupendeni, hali ya kuwa hilo jambo kwenye kitabu chenu mmefahamishwa, mmenasihiwa, mmeonywa vya kutosha, na kitabu mnasema mmekiamini. Madhara ya watu hawa, wa idha laqukum, wanapokutana na nyinyi, qalu amanna, wanakuaminisheni kuwa wao ni waumini, wanasema tumeamini, na sisi tunamuogopa Mungu, na sisi hiyo pepo tunaitaka, na sisi tunaogopa moto. Wanasema kama hayo mbele yenu. Wa idha khalau, lakini wanapokuwa khalwa, wako wenyewe tu peke yao, watu wanaofanana, addu alaikumul anamila min alghaiz, wanakutafunieni vidole kwa hasira zao, hawajakupateni vizuri, njama walopanga imefeli, hamjui wanayokupangieni nyinyi. Mnawapenda, mnawadhihirishia mapenzi, mnawatakia mafanikio, lakini wao tofauti na hivyo, wanakuchukieni na wanakutakieni maangamizi. Sasa kama ndo wamekasirika mpaka wakauma vidole, qul, waambie, mutu bighaidhikum, hiyo hasira mlionayo basi na ikuueni, kufeni kwa hasira zenu. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah anajua yaliyo nyoyoni mwa viumbe wake. Mmepanga njama yenu, mmepika jungu lenu, halikufanikiwa. Alafu mnasema wameambiwa na nani? Allah ndo katoa taarifa. Allah anajua siri za viumbe wake. Tulifikia hapo jana na leo tunaendelea kwenye aya 120. Hiyo ilikuwa ni aya 119. Leo tunasoma aya nambari 120.
In tamsaskum hasanatun, ikiwa nyinyi waumini mtapata wema, jambo zuri, manufaa kidogo, tasuhum, wao linawaudhi hilo, wanachukia nyinyi kupata angalau kitu kidogo chenye manufaa, tija, faida, wema. Wa in tusibkum sayyi'atun, likikuvagaeni jambo la janga baya ovu, tasuhum yafrahu biha, hilo linawafurahisha. Wa in tasbiru, lakini kama kweli nyinyi ni waumini, mkionyesha subira, mkiwa na subira, watattaku, na mkaishi maisha ya takwa, mkafata anavyotaka Allah, la yadhurukum kaiduhum shay'a. Hawa jamaa wana vitimbi na njama nyingi, lakini njama na vitimbi vyao havitowadhuru chochote. Mkiwa na subira na takwa, nyinyi mko salama, Allah yuko pamoja na nyinyi. Inna Allaha maa sabirin. Kwa hiyo mkiwa na subira mko pamoja na Allah. Wallahu waliyul muttaqin, Allah ndo msimamizi wa mambo ya wacha Mungu. Mkiwa na takwa mko pamoja na Allah. Kwa hiyo in tasbiru wa tattaqu, mkiwa na subira na takwa, la yadhurukum kaiduhum shay'a. Njama nyingi watapanga dhidi yenu, lakini njama zao hazitawadhuru chochote, kwa sababu mko chini ya uangalizi wa Allah. Allah atawalinda. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, kwa sababu Allah wanayoyafanya ameyazunguka pande zote, yani hawawezi kumdanganya wala hawawezi kumzidi mbinu na hila. Wakapanga kitu Allah kikawa kimemshinda. Wanayoyafanya maadui zenu Allah kayazunguka pande zote, anayajua. Kwa hiyo akiamua kuwakinga hakuna dhara litakalowapata. Kuna mbinu ya kilugha imetumika katika hii aya. Balagha inatutaka tuzingatie maneno mawili ambayo Allah ameyatumia kwenye hii aya. In tamsaskum hasanatun tasuhum, limetumika neno tamsaskum, almisas, halafu likatumika neno wa in tusibkum sayiatun yafrahu biha. Tusibkum ni neno isaba. Sasa almas masan, yani ni kitu kama kugusa kidogo tu, kitu kiduchu maana yake. Kwa hiyo intamsaskum hasanatun, kama mtapatwa na wema kidogo tu, manufaa madogo tu, kheri ndogo tu ikikufikeni, tasuuhum, hawa jamaa inawaudhi, yani hata kidogo hawataki nyie mpate. Mkipata mafanikio kidogo tu wao wanakasirika, kwa nini wamepata? Tutawabomolea vipi? Tutawaharibiaje? Hicho ndo wanachopanga. Kheri hata ndogo hawataki ikufikieni, kama tulivyosoma katika Suratul Baqara, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi walal mushrikina an tunazzala alaykum min khairin min rabbikum. Makafiri wa kitabu wala washirikina hawapendi kuona nyinyi mmeteremshiwa kheri ya aina yoyote kutoka kwa Mola wenu. Jinsi ya kitu kheri, mafanikio, neema, hata iwe ndogo, kwao inakuwa ni mzigo, wanakereka. Na sio wamekereka wakawa wametulia tu, watapanga hiyo kheri ndogo wataiondoaje kwenu nyinyi. Ni watu wa kupata mashaka tu kwao wao wanavyopanga. Kwa hiyo akatumia hili neno Allah, nyinyi hata kheri ndogo ikikufikieni, wema mdogo tu mkipata, tasuhum, wao unawaudhi, wanakasirika, lakini nyewe wenyewe mnawapenda. Wa in tusibkum, kinyume chake sasa, In tusibkum sayiatun, kama litawafika jambo baya. Na neno tusibkum, isaba, maana ni janga zito kubwa, ni tofauti na hiyo masan tamsaskum. Hili janga liwe balaa kubwa zito, likaangamiza watu na mali zao na kila kitu, jambo ambalo kwa wengine wenye machozi karibu watalia na wengine watasononeka kwa kuona huruma. Wao hawa mnaowapenda, yafrahu biha, likitokea hilo kwenu wanafurahi kweli kweli. Aliyewaumba ndo anawajua. Mmefahamiana? In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibikum sayiatun yafrahu biha. Shekhe ametupa hapa kidogo faida ya hayo maneno na matumizi yake. Anasema ubira bilmasi fi qawlihi in tamsaskum hasanatun, limetumiwa neno mas Allah aliposema in tamsaskum hasanatun. Tamsaskum ni neno mas. Wal isabatu, na likatumika neno jengine al isaba fi qawlihi, kwenye maneno yake Allah, wa in tusibkum sayiatun. Tusibkum ndio hiyo isaba. Kwa hiyo almas wal isaba, maneno hayo mawili. Wadhalika, yametumika maneno hayo mawili kukupeni nyinyi taaluma mfahamu. Yametumika maneno hayo liisharatin ila alhasanati tasuu aladaa. Matumizi ya maneno hayo yanaashiria kheri yoyote kwenu inawaudhi maadui zenu. Wakishakuwa maadui kwenu, kheri yoyote hata iwe nduchu kwa wao inaudhi. Hata lau kanat bil aisari al ashyaa, hata kama kheri hiyo iwe kwenye vitu vidogo vidogo tu vya kawaida, wao wanakereka. Hata kuona mna afya tu hamuumwi, watakutengenezeni maradhi wayatupe kwenu muumwe. Walau masan khafifan, hata kama kheri hiyo itakuwa ipo kwenye mguso mdogo, kwenye kitu kidogo sana, wao hawapendi. Wa amma sayiatu, lakini jambo baya, ovu, maafa, majanga, fa idha tamakkanat alisabatu, likikufikeni jambo baya sawa sawa kubwa, likawachosha, likawadhuru, ila alhaddi alladhi, likafikia kiwango ambacho yurthi lahu shamit, yule mwenye huruma basi huwa anaona huruma, mwenye kusikitika atasikitika kwa jinsi jambo baya gumu lilivyowafika. Likikufikeni jambo hilo baya gumu ambalo mwenye huruma anaona huruma, mwenye kulia anaweza akalia, fa innahum la yarthuna, wao wala hawasikitiki. Mkipatwa na baya, hawa nyinyi mnaowapenda wala hawasikitiki. Janga la njaa limefika, wala hawasikitiki na vilio vyenu vya njaa. Maradhi ya mripuko yakiwakumba, wala hawasikitiki kwa sababu mmesibiwa na maradhi. Wanasema hata bado, yani wanafurahi. Yafrahuna wayasuruna, wanafurahi na roho zinakuwa kwatu. Wa hadha min asrari balaghatin tanzili, hizi ndo katika siri za balagha kwenye kitabu cha Allah. Yani mnaonyeshwa nyinyi ubaya wa kuvangatia marafiki au wakubwa viongozi, mkasema huyu kiongozi wangu anakutia kwenye shida za makusudi zinazoepukika, Hapendi wewe unufaike, lakini bado anasema wewe huoni usikii, nampenda mwenyewe, nampenda mwenyewe, hivyo hivyo tu. Basi kaa hivyo hivyo. Allah ndo anatufunza hivyo. Jambo la kheri lolote wao linawaudhi kukufika nyinyi, kukufikeni nyinyi, na jambo la shari lolote likiwafika nyinyi wao wanafurahia. Naqlan an hashiyati al-Kashafi. Maneno haya shekhe katuwekea hapa, anasema ameyanukuu kwenye hashia ya kitabu cha Kashafi. Huyo mwenye hicho kitabu ndo kayachanganua haya maneno aliyoyatumia hapa Allah, akasema haya ni ufundi wa kilugha umetumika. Hili la kwanza ni kwamba kheri nduchu tu mkipata, maadui zenu wao inawakasirisha. Hili la pili, mzigo mkubwa wa janga au balaa ukikufikeni, wao hilo linawafurahisha. Kwa hiyo Allah akakwambieni hawa msiwafanye marafiki, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, msiwaweke nyoyoni watu wasiokuwa katika nyinyi, sio waumini kama nyie. Hawataki pepo ya Allah, wao wanataka dunia yao. Mkiwakorogea, mkiingia kwenye anga za dunia yao, mbona mtaipata? Kwa hiyo nyinyi kama mnataka kheri iliyoko kwa Allah, basi fateni utaratibu, muishi kwa mujibu wa utaratibu wake. Na kama ni mapenzi, mambo ya uongozi na nini, mchague viongozi katika nyinyi wenzenu, msikubali kuongozwa na watu wasiokuwa nyinyi. Imefahamika eh? Haya. In tamsaskum hasanatun, ikiwa litakupateni jambo zuri japo dogo, kiwango kidogo cha zuri au neema, tasuhum, uzuri huo au neema hiyo itawakera maadui zenu, watu wasiokuwa na imani maana yake. Wa in tusibikum sayiatun, lakini likiwafika baya gumu kwa kiwango kikubwa cha madhara, yafrahu biha, wao huwa wanafurahia hilo. Wa in tasbiru watattaqu, lakini mkiwa na subira na mkamcha Allah, la yadhurukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao na njama zao havitawadhuru chochote. Allah yuko pamoja na nyinyi, atawalinda. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, hakika Allah kwa wanayoyafanya ameyazunguka kila upande, anayajua vizuri. Aya ifuatayo Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa idh ghadawta min ahlika tubawi'u almu'minina maq'ida lilqitali. Hapa tunapewa historia fupi ya vita vya Badri, vita vya kwanza Waislamu kupigana. Wa idh ghadawta min ahlika, ulipoamka mapema nyumbani kwako, tubawi'u almu'minina maqaida lilqitali, ukawa unawaandalia waumini nafasi kwa ajili ya vita. Yani katoka Madina na maswahaba wake wachache, safari waliokwenda ni ngumu. Kwa hiyo Mtume kama jemedari akaanza kupanga kikosi chake, kutafuta nafasi nzuri, formation iliyokuwa bora ya kukabiliana na adui. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia yanayosemwa na viumbe wake na anajua mpaka dhamira zao wasemaji hao nini wamekusudia. Idh hamma taifatani minkum an tafshala, kumbuka mlipogawika nyinyi waumini mkawa makundi mawili. Makundi mawili haya yakawa yana mawazo yanayotofautiana, na athari ya tofauti hii ilikuwa ni kupelekea nyinyi kufeli, maana watu wenyewe wachache.
Alafu wakagawika mapande, kila pande likawa lina mtazamo tofauti na jengine, hawawezi kupanga jambo likawa. Rai itakayotoka huku huku itapingwa na ya huku huku inapingwa, hatimaye mnaingia kwenye fashal, na fashal manake ni failure, mtashindwa, mtafeli. Wallahu waliyuhuma, lakini Allah ndiye msimamizi wa makundi yote mawili yaliyogawanyika, ni makundi ya waumini. Mara zote tunaonywa kutofautiana kunazaa shari, hakuna kheri. Kutofautiana mkajiona mko tofauti, hamuwezi kuwa wamoja, hakuleti kheri, kunaleta shari. Kutofautiana kuko kunako kheri, kule ambako mnatofautiana rai lakini bado mko wamoja. Hatimaye kama mna kiongozi, rai yoyote atakayokubali nyote mnakubaliana nayo, mnabaki mko wamoja, mna lengo moja, mnafanya lenu kwa mashirikiano. Lakini tofauti mbaya ni ile ambayo mtasema hatuwezi kuwa pamoja na hawa, hawa si wenzetu, hapo mtafeli. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wote wanapaswa wategemee kwa Allah. Wa ala Allahi, na kwa Allah, falyatawakkalil mu'minun, na wategemee waumini. Wa idh ghadawta min ahlik, kumbuka ulipotoka mapema nyumbani kwako kwa watu wako. Ghadauta, alghadatu ni wakati wa asubuhi. Yani udhkur ya Muhammadun, hebu kumbuka ewe Muhammad, hina kharajta ila Uhudin, ulipotoka kwenda kwenye vita vya Uhudi. Sio Badri kama nilivyosema mwanzo, ni Uhudi, tukio la Uhudi hivi. Udhkur ya Muhammadun, hebu kumbuka Muhammad, hina kharajta ila Uhudin, ulipotoka nyumbani Madina kuelekea eneo la Uhudi. Min indi ahlika, uliondoka kwa watu wako nyumbani ukenda kwenye eneo la vita. Tubawiul mu'minina maqaida lilqitali, kwenda kuwapangia waumini mahala pao na formation gani mtatumia kwenye hiyo vita. Ilikuwa ni vita moja mbaya sana. Tanazala almu'minina amakinahum liqitali aduwihim, waumini walikwenda kukaa kwenye nafasi zao chini ya maelekezo ya kiongozi wao Mtume wa Allah. Na kwa occasion kama hiyo ya kijeshi, yeye ndo jenerali mpiganishaji vita. Kwa hiyo anawapangia, kwa hapa sisi tuweke kituo chetu hapa, kikosi fulani nyinyi mtakaa hapa muangalie huku, kikosi fulani mtakaa hapa muwe mnalinda upande huu, kikosi cha farasi mtafanya hivi, mtafanya hivi. Alikuwa anapanga nidhamu nzima ya vita. Wallahu samiun alimun, na Allah anasikia yanayosemwa na viumbe wake na ana elimu, anajua ya kutosha, vya kutosha nia, dhamira na makusudio yao wenye kusema. Samiun liaqwalikum, yani wallahu samiun liaqwalikum, Allah huwa anasikia maneno yenu mnayosema. Alimun biahwalikum, na anajua hali zenu kwa ujumla wake. Idh hamma taifatani minkum an tafshala, kumbukeni makundi mawili kati yenu yalipokuwa yanasababisha kushindwa. Hammat an tafshala, yaliandaa mazingira ya woga na ambao ungepelekea vita hiyo washindwe. Hina kada taifatani min jaishi lmuslimina, pale yalipokaribia hayo makundi mawili katika jeshi la Waislamu, yani jeshi limegawika makundi mawili. Makundi hayo mawili yalikaribia Antajbana, yajiingize woga, kama ile kesi ya Taluti, jeshi la watu 80,000 kwa mfano, basi 4,000 tu ndio waliofaulu kukabiliana na adui, 4,000. Sasa 4,000 hao uko mbele walipokwenda, na wao wakataka wagawike. Wengine wakasema la taqata lana bijaluta wa junudi, kwa idadi yetu hii na maandalizi tulionayo hatuna uwezo wa kupambana na Jaluti, bora turudi tuachane naye. Wachache sana katika hao ndo wakawahamasisha wenzao, wakawaambia kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, vikundi vingapi vya watu wachache wameingia kwenye mapambano wakawashinda walio wengi kwa idhini ya Allah. Kwa nini tuogope? Kilichotutoa nyumbani mpaka hapa ni vita. Hapa hakuna kurudi nyuma, twende tu mbele. Tutapata moja katika mazuri mawili. Tukifa sisi ni mashahidi, tunaenda peponi, na tukishinda basi tutapata tulilolikusudia, uhuru wetu na amani itatawala katika nchi yetu. Kwa hiyo hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo walikuwa wachache, na kwa uchache wao ikawa ni sababu ya wengine kuingia oga. Wengine wasio na oga ndo wakawahamasisha wenzao, hapa hakuna kurudi nyuma, tusonge mbele, tumalizie lililotuleta. Kwa hiyo na Waislamu hawa nao walipatwa na mkasa kama huo. Walikuwa ni watu kama 1,000 tu idadi yao, na njiani kabla hawajafika Uhudi alikuwemo katika jeshi lao Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, akafanikiwa kuwashawishi watu 300, wakatoka nao, kachomoka nao, hakwenda nao kwenye uwanja wa vita. Alikuwa na yeye kuna watu wanamheshimu na wanamsikiliza. Ndo hili tulotahadharishwa hapa. Nyie mnawapenda, mnawasikiliza, hawa hawakupendeleeni kheri. Sasa yuko kwenye jeshi la Mtume, askari wenyewe 1,000, halafu akawahamasisha watu 300 katika 1,000, akachomoka nao akakimbia. Lengo lake ni kwamba huko Mtume akapigwe, na anajua nguvu ya adui wanayekabiliana naye na idadi ya askari walioko. Asema hapa leo harudi, hatoki. Sasa watu 300 katika 1,000 wametoka, wamebaki 700. Na watu huwa wanajengeka moyo kwa kuangalia angalau tuko wengi. Sasa mkiwapunguza baadhi, waliobakia wengine roho zinaanza kubadilika, wanaingia uoga. Ndicho kilichotokea. Kwa hiyo Mtume kaenda na askari wake, na hao askari wake aliofika nao huko wakawa wamekumbwa na woga, nao wakawa ni wenye kuwa na mawazo tofauti. Anasema hii hina kada taifatani min jaishi almuslimina, habari anayoizungumzia Allah ni pale ambapo makundi mawili ndani ya jeshi la Waislamu yalikaribia antajbana, kuingiwa na woga, wakaogopa kukabiliana na adui. Watadhaafa, na yakakaribia kuingia udhaifu, wakasema hatuwezi kupigana leo, turudi. Murudi, na wakati jeshi lishafika la adui, limetoka masafa, lengo lake kuja kuvamia mji. Nyie wenye mji mnasema hatuwezi kukabiliana nao, basi kilichobaki muachie mji, wapige wanawake, wachukue mali, wavuruge kila kitu. Ndo maana yake. Mkisema hatuwezi, nini kinachofuata? Na adui keshafika, lazima muweze. Ndo maana yake. Sasa walikuwa wamekaribia waingie woga, halafu wadhoofishe nguvu ya jeshi lao. Wahammata, na yalikusudia makundi hayo mawili, birrujui, yarudi nyuma mjini, na adui keshafika ulipo huo mji. Uhudi haiko mbali na Madina. Wahuma, Makundi mawili hayo, Banu Salama ni kabila ya Banu Salama, wa Banu Haritha na kabila ya Banu Haritha. Pamoja na kwamba ni Waislamu na wote kiongozi wao Mtume, lakini wakiingia kwenye occasion kama hizi, wao wanaingia kwa mujibu wa asili zao. Kila kabila, kila ukoo unakuwa na kiongozi wao, anaheshimiwa na anatiiwa rai yake, pamoja na kwamba huyo kiongozi anapaswa na yeye aheshimu na atii amri ya Mtume. Kwa hiyo Banu Salama kama kabila walikuwa wanakaribia wajitoe kwenye jeshi, na Banu Haritha kama kabila walikuwa wanakaribia wajitoe kwenye jeshi, kwa dhana ya kwamba huku leo hakuna kwenda kupigana, huku ni kwenda kuuawa. Yani tunaenda kuuawa huku tunajiona. Wasifu wa jeshi letu haufanani na wasifu wa adui tunaokabiliana naye. Sasa huku kupigana gani huku? Huku hakuna kupigana, tunaenda kuuawa. Kwa hiyo walikaribia hao makabila mawili wafanye kitu kimoja kibaya sana. Wadhalika hina kharaja Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, lilitokea hili pale alipotoka Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama li Uhudi, kukusudia kwenda kwenye hiyo vita ya Uhudi, bi alfin min ashabihi, jeshi lake lilikuwa lina idadi ya askari 1000 katika masahaba wake. Falamma qarabu askara alkafarata, walipokaribia kwenye kambi ya makafiri au maadui wanaokwenda kupigana nao, maana washafika, washapiga kambi pahala, kesho yake wanaamkia vita. Hawa walipokaribia kwenye kambi ya hao makafiri, wakanu thalathatu alafi, makafiri wao walikuwa jeshi lao lina askari 3,000, yani thuluthi moja. Yani Mtume ana 1,000 askari wake wote kwa ujumla. Adui anaokabiliana naye ana askari 3,000. Hapo mkiingia uwanjani, yani ni 1 to 3 ratio yake. Kila askari mmoja wa Kiislamu akabiliane na askari watatu wa adui, mmoja kwa watatu. Wakanu thalathatu alafi, maadui walikuwa ni 3,000. In khadhala Abdullahi ibn Ubay bisuluthi jaishin, walipokaribia kwenye kambi ya adui, na huyu mjue ni anaitwa Rasul Munafiqin, Abdullah ibn Ubay ibn Saluli ni mnafiki, japokuwa anasema kasilimu na anampenda Mtume, lakini alikuwa mipango yote inayopangwa na marafiki, huyu ndo kibaraka wao, ndo coordinator wao huku ndani kwenye safu ya Mtume. Kwa hiyo alikuwa anajua kinachotokea. Walipokaribia kwenye kambi ya adui, Abdullah ibn Ubay kachomoka kwenye jeshi la Mtume na askari 300 ambao ni kama thuluthi ya jeshi la Mtume. Katika 1000 katoa 300. Wakatoweka kwa njia zisizojulikana. Sijui labda alitaka aingie kwenye kambi ya adui akatoe ripoti, tuko 1000 lakini 300 ndo hawa hapa nimekuja nao, tutatoa ushirikiano. Silaha walizonazo sio nyingi sana, majemedari katika hao jeshi la Muhammadi ni wenye kuhesabika. Mkiweza kummiliki fulani na fulani, basi kazi inakuwa rahisi. Labda ndo alipanga hicho kitu. Mtume katoka naye huko, ni askari wake wanaenda kulinda mji wao wa Madina, umefahamiana, ambao una mali zao, wake zao, watoto wao. Njiani pakatokezea mkasa kama huo. Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kachomoa watu 300 kakimbia nao. Wakala alama nuqatil anfusana wa auladana, alisema Abdullah ibn Ubay ibn Saluli kuwaambia hao askari wake aliotoroka nao, tunakwenda kupigania lipi? Tunaenda kupigana dhidi ya nafsi zetu na watoto wetu. Fahama alhayyan min alansari birrujui, Hayyan ni moja katika kabila za watu wa Madina, wakaazimia na wao watoke warudi. Faasamahumullahu, Allah akawazuia. Aliwazuia kwa kuwapa uzito kufanya maamuzi hayo, wakabaki. Famadau ma rasulillahi, wakaendelea na safari yao pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hii ndo maana ya kauli yake Allah, wallahu waliyuhuma, Allah ndiye walii, mtawala, msimamiaji wa mambo ya hayo makundi yaliyogawanyika. Hawa walisikiliza maneno ya Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, wakaona maneno yake ni hoja, yana uzito kweli, uwezo wa kwenda kupigana na hawa maadui hatuna. Kwa hiyo walidhamiria na hawa nao ni Ansari, watu wa Madina, watoke kwenye jeshi warudi. Sasa mnarudi kwa kuasi au mtamtaka ruhusa mtume au mtatoa rai yenu kumshauri mtume aghairishe vita? Alimradi panatokezea tu kwenye mikusanyiko mambo ya ajabu ajabu, lakini Allah anasema hili kalitawala mwenyewe. Alithubutisha nyoyo zao, wale waliobakia wakabaki ni wamoja na wakawa na wataa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakumsaliti, hawakumkimbia, wakabaki naye. Yani Allah kusema wallahu waliyuhuma, Allahu nasiruhuma, Allah ndiye mwenye kuwanusuru, kuwatawalia, kuwasimamia waumini hata kama wamegawanyika, lakini Allah ndiye anayesarifu nyoyo za viumbe wake, aliwafanya wabaki. Wa mutawalli amrahuma, na Allah ndiye mwenye kutawalia mambo ya viumbe wake. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na kwa Allah basi waumini wategemee. Yani inaweza kutokezea tatizo lenye kutisha kama hili, usichukue rai ya akili yako inavyokwambia. Wewe una kiongozi tena mtume wa Mungu, unapaswa kuwa na taa kwa huyu kwenye shida na raha, kwenye tamu na chungu. Kwa hiyo usisikilize nani kasema na akili yako ikakwambiaje. Kwenye suala linalo uongozi unatakiwa uwe na taa kwa kiongozi. Baki. Kama una ushauri, una rai, unaweza ukaiforward kwake, alafu usikilize na maamuzi yake pia. Akikwambia hapana, sikubaliani na rai yako, unapaswa umtii. Wa ala Allahi, kwa Allah, falyatawakkalil mu'minun, waumini wote wanatakiwa wategemee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutawakal ndo hivyo. Nakuja jambo lina utatanishi, akili inakwambia vingine, aya inakwambia vingine. Fanya maamuzi ya kukubaliana na aya, japo kwenye jambo ambalo roho yako nzito, inawoga, haipendi. Tii kwanza. Na ndio mambo ya kijeshi yalivyo, hata haya majeshi yasiyokuwa ya dini ndio hivyo hivyo, tunaambiwa obey first then complain. Kwanza ikitoka amri ya kiongozi, tii amri. Kama una complaints zitakuja baadaye. Tegemeeni kwa Allah kama ni waumini. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, kwa Allah wanapaswa wategemee waumini, fi jamii ahwalihim wa umurihim, kwenye hali zao zote za amani na vita, za dhiki na faraja, na mambo yao yote wanatakiwa wategemee kwa Allah. Thumma dhakarahumullahu ta'ala bin nasri yauma Badrin, halafu Allah akawakumbusha waumini hao kwenye vita vya Uhudi jinsi alivyowapa ushindi siku ya vita vya kwanza vya Badri. Vita vya kwanza kabisa walivyopigana Waislamu vya Badri vilikuwa ni vita vya maajabu sana. Waislamu walikuwa ni wachache na hawana matayarisho ya vita, kwa sababu kilichowatoa Madina si kwenda kupigana vita. Wachache kwa idadi kuliko hao waliopambana nao, si wazoefu wa vita wengi wao katika waliokuwepo wakati huo. Maandalizi yao pia yalikuwa machache, kama silaha na vipando.
Walikuwa wamezidiwa kwa kila hali na wanayekabiliana naye kafiri, lakini Allah akaonyesha uwezo wake, wakashinda Waislamu wachache dhaifu, wakauawa wachache Waislamu, lakini wakawaua makafiri 70 na wakawateka nyara 70. Sasa Allah anaambia nyinyi mkipigana mkishinda, hamshindi kwa sababu mna ujuzi wa kupigana, wala hamshindi kwa sababu ya idadi kubwa ya askari wapiganaji. Allah mwenyewe ndo anayetoa ushindi akakupeni, kama alivyofanya Badri. Kawakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala vita vya kwanza walivyopigana vya Badri, litakuwa kulubuhum, ili nyoyo zao zipate nguvu, wasijidharau wakasema tutapigana vipi, tutashindwa sisi. Hawashindi kwa sababu ya uwezo, wanashinda kwa sababu ya msaada wa Allah. Wamekumbushwa Badri, litakuwa kulubuhum, ili nyoyo zao zipate nguvu, wajisikie wanaweza. Wayatasilu amma asabahum min alhazimati yauma Uhudin, pia walipewa kisa cha Badri wajiliwaze kidogo kutokana na lililowafika kwenye vita vya Uhudi. Vita vya Uhudi viliwapa uso navyo, walikuwa wanaelekea washinde vita, lakini uzembe mdogo ulifanywa na watu fulani. Wale watu waliowekwa kwenye mlima warembeaji, walipofanya uzembe ikawa ndo uzembe ule uliwagharimu, wakapigika sana na wakapata madhara mengi kwenye vita hivyo. Faqala, Allah amewakumbusha kwa kusema walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, kumbukeni Allah alikupeni nusra kwenye vita vya kwanza vya Badri, hali ya kuwa kijeshi siku ile nyinyi mlikuwa mko dhalili, wachache kiidadi, si wapiganaji wengi wenu hawakuwa wapiganaji wazoefu, na silaha zenu zilikuwa chache na hamna vipando. Mlikuwa mna kila aina ya udhalili ambayo ilikuwa ni sababu za kushindwa. Mbona kule mmeshinda? Allah akakupeni nusra kwenye vita vya Badri, hali ya kuwa mlikuwa mko dhalili. Nasarakum yauma Badri, Allah amekupeni ushindi siku ya Badri, maa qillati ladadi, pamoja na idadi ya askari wenu kuwa ndogo, wa silahi, na idadi ya silaha mlizokuwa nazo, mlikuwa na silaha chache, tena silaha duni ukilinganisha na mliokabiliana nao. Kakupeni nusra Allah, litaalamu anna nasra min indillahi, ile ilikuwa kwenu ni somo, mlitaalamu mpate kujua anna nasra min indillah, ushindi kwa waumini huwa unatokana na maamuzi ya Allah, sio kwa sababu ya uwezo wao. Ilitosha Badri kwenu kuwa ni somo, mujue kupitia somo lile anna nasra, ushindi kwa waumini, min indillahi, huwa unatoka kwenye maamuzi ya Allah. La bikathrati ladadi, si kwa sababu ya idadi kubwa ya askari wapiganaji, waludadi, au idadi ya zana mlizonazo, silaha na ubora wa silaha zenu. Si silaha wala idadi ya askari inayopelekea ushindi. Inawezekana askari wakawa wachache na silaha za uduni, Allah tu akataka awape ushindi, anawapa ushindi. Fataqullaha, basi enyi waumini kuweni na uchamungu, mcheni Allah, la'allakum tashkurun, ili muonyeshe shukurani kwa Mola wenu. Fataqullaha, mcheni Allah, la'allakum tashkurun, kwa kuwa na takwa Allah basi mtakuwa nyinyi mbele ya Mola wenu ni waja wenye shukurani, mtahesabika mnashukuru neema za Allah. Ushkuruhu, mshukuruni Mola wenu, ala ma manna bihi alaikum minan nasri, kwa ushindi aliyokupeni. Mshukuruni Mola wenu kwa ushindi aliyokupeni. Idh taqulu lilmu'minina, kumbuka na weye Mtume ulipowaambia waumini wafuasi wako, Alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin. Yani Waislamu waliofatana na Mtume siku ya Badri walipoambiwa tunalazimika kupigana na hawa jamaa, na jamaa wako wengi elfu na ushei, Waislamu wako 300 sijui na 13, wachache. Waislamu wengi wao sio wazoefu wa vita, wenye uzoefu wa mapambano ni wachache sana. Silaha walizokuwa nazo hazitoshi kukabiliana na adui aliyepo mbele yao, lakini wanaambiwa hatuna namna, ni kupigana tu. Yani hapa leo ni kupigana. Sasa katika hali kama hiyo unaonaje? Si mtu anaweza akachomoka tu bila ya kutoa taarifa, sema hapa hakuna kupigana wala nini, mimi ni save roho yangu. Idh taqulu, kumbuka Mtume uliposema, lilmu'minina, kuwaambia waumini. Kachukua nafasi yake Mtume hapa kama jemedari au jenerali wa vita, akawahamasisha waumini, akaambia tunapaswa kupigana, lakini Allah yuko pamoja na sisi, tutashinda. Alan yakfiyakum, kwani haikutosheni nyinyi nyewe Waislamu, haikutosheni an yumidakum rabbukum, Mola wenu kukuongezeeni nguvu ya askari. Nyinyi wachache, lakini Allah atatupa msaada wa kutuletea askari wa ziada. Bithalathati alafin, askari tutaletewa 3,000 minal malaikati munzalin, hawa ni askari wa kimalaika watateremshwa kutoka mbinguni. Sasa kama adui yuko 1,000, hawa waumini wako 300, lakini Allah analeta msaada wa malaika 3,000. Si msaada mdogo, watakuwa washawazidi adui zao kwa nguvu na idadi na silaha. Maana hao wanaokuja ni askari, wanakuja kivita, wako kamili kamili. Mtume akawaambia, na wanamwamini sababu ni mtume anaongea kwa wahi. Haikutosheni nyinyi mkipata msaada wa askari wa ziada malaika 3,000 watakaoteremshwa? Yani Allah anatuambia idh taqulu ya Muhammad, kumbuka uliposema ewe Muhammad, li ashabika, kuwaambia masahaba wako, ama yakfikum an yuinakum Allahu, nyinyi kwani hamtosheki kupewa msaada na Allah? Biimdadihi, kwa kukuongezeeni askari. Biimdadihi lakum, imdadi ni kuongeza idadi ya askari. Pamoja na kwamba mnajiona mko wachache, mutapata msaada wa askari wa ziada. Bithalathati alafi min almalaika, msaada huu mtaongezewa askari 3,000 wa malaika munzalin, watakaoteremshwa linusratikum, kuja kukupeni ushindi. Likifanywa hilo hamtosheki, hamridhiki? Bala, kwa nini wasiridhike na kwa nini wasitosheke? Lakini Allah kwa idhini yake akamwambia mtume wake awaambie, intasbiru, hapa mkionyesha ukomavu, mkavumilia, mkasubiri, yani msionyeshe sura ya kushindwa hapa, mtashindwa kweli. Lakini intasbiru, mkionyesha subira, watattaku, na mkawa kwenye twaa ya Mola wenu. Ucha Mungu ni twaa endelevu. Tekelezeni amri kama mlivyopewa, fateni utaratibu. Mkiwa na subira na takwa, basi mambo yatakuwa mazuri. Bala maana yake tasdiqun lilwadi, hiyo ni ithbati ahadi aliyoitoa mtume kuwaambia wafuasi wake kwa kuwapa moyo, Allah ameikubali. Takupeni msaada wa askari wa ziada watakaosababisha nyinyi mupate ushindi. Allah akakubali. Yani maana yake bala, kwa nini asikupeni Allah msaada?
Yumiddukum, ataongeza Allah idadi ya askari wenu, bilmalaikati, kwa kukushushieni malaika, in sabartum fil ma'raka, lakini na nyinyi mnaosaidiwa mthubutu kwenye uwanja wa vita, msikimbie. Yani nyinyi ndo mnaoangaliwa, hawa maadui zenu wanakutazameni nyinyi, ndo mnaopambana nao. Hawa malaika hawawaoni wala nini, hata nyinyi hamtowaona malaika, lakini nyinyi ndo wahusika. Kaeni kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo mkisubiri kwenye uwanja wa vita, wattaqaitumullaha, na mkamcha Allah kwa kufuata amri zake, mkamtii na mtume wake, wa atatum amrahu, mkatii amri za Mola wenu, wayatukum min fawrihim hadha, in tasbiru watattaqu wayatukum min fawrihim hadha, mkisubiri nyinyi waumini na mkawa na uchamungu kwa kutii maagizo ya Allah, na hawa maadui zenu wakaamua kukuvamieni, kuingia nanyi kwenye mapigano kwenye okesheni hii, mtaona kitakachotokea. Yaani nyinyi msitetereke wala msiogope wala msikimbie, lakini hawa maadui wakiamua kukuvamieni mtaona kitakachotokea. Ndio hiyo wayatukum min faurihim hadha, wakifanya maamuzi ya kukupigeni hawa maadui zenu, basi Allah ataleta huo msaada. Yani in yatikumul mushrikuna, hawa washirikina wakikuvamieni, min saatihim hadhihi, muda huu ambao mmekabiliana nao, yumdidukum rabbukum, Mola wenu atakuongezeeni msaada wa askari, bi 5000 min almalaikati musawimin. Sio 3,000 tu aliyosema mtume wenu, Allah ataleta msaada wa malaika 5,000 ambao hawa lose target, musawimin, hao wanakuja kufanya kazi tu. Nyie mtakuwepo kama boya hapo wao wataona wanapigana na nyinyi, lakini nyie wenyewe mtamkuwa mko chini ya ulinzi wa hao askari ambao hamuwaoni. Wao ndo watafanya hiyo kazi hapo. Allah alikuwa anataka atoe somo kwa pande zote mbili, atoe somo kwa waumini ambao hii ndo mara ya kwanza wanapigana vita, wapate moyo, waseme kumbe tunaweza. Unaona, japokuwa wamesaidiwa, lakini waseme kumbe tunaweza. Siku ya pili likitokea la kutokea, wasiwe waoga. Maana kabla ya hii vita miaka 13 wanauawa tu Maka Waislamu. Ukisilimu tu yanakufika ya kukufika. Wale waliokuwa wababe wachache wanamwambia Mtume, turuhusu tulipize. Mtume anaambia la, kufu aidiakum wa aqimu sala, msijibu mashambulizi, hamuwawezi hawa jamaa. Nyinyi tekelezeni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka. Maudhi na udhalilishaji ulikuwa wa muda mrefu. Hapa Allah akataka kufanya recruitment course, awape hawa ustadi wa kupigana ili angalau na wawe wapate moyo waumini, kumbe na sisi tunaweza kujitetea. Lakini na upande wa pili iwe ni somo kwa maadui, waseme hawa jamaa kumbe sio mbe nao, wako vizuri, wanaweza. Maana kanuni ya kimaumbile Allah alivyosema watu wapigane, tumepita katika Suratul Baqara, aya inasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, nyinyi waumini mmefaradhishiwa vita, ilhali ni jambo linalochukiza kwenu, haipendezi vita. Na kuna watu kutoka roho, wengine kurudi walemavu, wengine kupoteza mali, haipendezi vita, lakini mmefaradhishiwa kama ilivyofaradhishwa swala, saumu na vinginevyo, na vita ni faradhi ikibidi. Wa asa an takrahu shay'a, huenda mkalichukia jambo, wa huwa khairun lakum, lakini hilo mnalolichukia likawa ndo kheri yenu, kheri yenu iko hapo. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda mkalipenda jambo, wa huwa sharrun lakum, na hilo mtakalolipenda ikawa ndo shari yenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ndo anayejua, nyinyi hamjui. Mfano huu wa Uhudi, watu wametoka mbali, lengo lao waivamie Madina, ikiwezekana wamkamate na Muhammad. Na hii ni kulipiza walichofanyiwa kule Badri. Walikuja na maazimio magumu makafiri.
Kwa hiyo Waislamu wangesema hatuwawezi, tukimbie, wale azma yao ndo ingekuwa rahisi kutekelezeka, waje wavamie mji wapige walokuwemo na wasokuwemo, maana vita havina macho. Wangepita mitaani wakachukua wanawake, wakasema hawa mateka, ngawira zetu, wakachukua mali za watu, wakaua watu wasio na makosa, wangefanya hujuma kubwa sana. Sasa Allah anao uwezo wa kuwadhibiti kwa sababu hawa ni viumbe wake mwenyewe. Angeleta maafa kama anavyoleta maafa huko siku za nyuma, lakini kanuni ya kimaumbile kwa binadamu, kama yatatokea maafa tu adhibitiwe adui yako, adui yako atasema ni natural disaster, atapanga mkakati mwingine. Wewe hajakufika, keshazoea kukuonea, mpaka kule kukuonea anaona karuhusiwa, ni haki yake. Na hilo Allah akaingilia kati akasema, bala, kwa nini Allah asitoe msaada? Atatoa msaada, lakini kuna masharti. Intasbiru watattaku, nyinyi muwepo msubiri kwenye uwanja wa vita na muwe na ucha Mungu kwa kufuata maagizo ya Allah kama atakavyoyatoa mtume wake. Wayatukum min faurihim hadha, mkiwa na subira na ucha Mungu na hawa mahasimu zenu wakaamua kupambana na nyinyi saa hii mahala hapa, yumdidukum rabbukum, atakuongezeeni idadi Mola wenu, bi 5000 min almalaikati musawimin, kwa kuteremshieni malaika weledi 5,000. Mtume kasema tatu, eh? Allah akasema mkiwa na takwa na uchamungu, mkiwa na subira na uchamungu, Allah atakuteremshieni msaada wa wapiganaji weledi 5,000 wa malaika. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, ahadi hiyo Allah hakuijalia ila iwe ni bishara kwenu. Walitatmainna qulubukum bihi, na ili kwa ahadi hiyo nyoyo zenu zipate utulivu, zitulie, msiwe na mawazo mabaya kwamba tutashindwa, hatuwezi. Nyoyo zenu ziwe na utulivu. Wama nasru illa min indillahi, ila mnapaswa kujua ushindi hauwi ila kwa maamuzi ya Allah. Allah ndiye anayetoa ushindi. Al-Azizi, Allah ana nguvu. Al-Hakimi, na yeye ni mwenye hikma kwenye kufanya mambo yake. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mahali kidogo baada ya jeshi la Waislamu kupata hasara kubwa katika vita vya Uhud, Bwana Mtume alirejea Madina, na huyu Abdullah bin Salul na wale majeshi 300 walioondoka nao, Bwana Mtume alimchukulia hatua gani?
Naam,
Bwana Mtume alimchukulia hatua gani huyu bin Salul? Na hatua yoyote alimchukulia?
alimvumilia. Wako watu walitaka wamchukulie hatua akina Umar ibn al-Khattab. Mtume akaambia mwacheni, wakati utahukumu. Fahamiana? Kwa sababu kuna mambo mengine hayataki ukurupuke. Huyu bwana mambo alokuwa anayafanya yalikuwa yanaudhi na watu wanayaona maudhi yake, na walikuwa wanaomba idhini tu, tuachie tumshughulikie. Lakini Mtume alikuwa anaona mbali, akawaambia akina Omar, mkimuua huyu watu mahasimu zetu hatujafanya kosa, wanatusingizia mabalaa mbalimbali. Si unajua kesi za kusingizia tunafahamu, eh? Si unajua watu hutengeneza wao kosa alafu wakamtupia fulani. Sasa anasema sisi hatujafanya makosa, lakini unayaona yanayosemwa. Huyu mkimuua, dunia itasema Muhammad anawaua mpaka masahaba wake. Maana huyu Muislamu eti uko nje ya dunia.
Sasa huyu ni Muislamu anasali. Sasa itatengeneza picha mbaya, kidiplomasia itaharibu. Kaambia mwacheni tu. Yeye mwenyewe alikuwa anachukua mbinu za kutoa tu nasaha, mawaidha na hivi. Lakini huyu jamaa na yeye alikuwa na mipango yake na anatumiwa na watu wa nje. Mpaka wakati ulipofika, siku moja alishikiwa silaha na mwanawe mwenyewe alomzaa. Omar akaja kwa Mtume akamwambia, busara zako nimeziona. Sasa hivi ndo ushafika wakati wa kwamba huyu jamaa hatakiwi. Tungemuua kule mwanzo, hata jamaa zake wangetuchenjia wakasema, mnaona muhajirina. Unajua Mtume pale yeye kahamia, kafukuzwa kwao Maka huko, watu wanataka wamuue pale, wamempokea. Alafu tena aje awaue wenyeji wa Madina. Wengine wanafahamu, lakini wengine walio wengi hawafahamu kinachojiri. Sasa ukiwa katika nafasi za maamuzi unatakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo Mtume alimwachia, lakini ulipofika wakati historia nani, wakati ulimhukumu. Wallahu a'lam.
Na la mwisho na nje ya darsa, mtu kapata ajali na kapata majeraha kwenye viungo vya mwili, kutayama, ataswali vipi au afanye nini?
Anasali kadiri inavyowezekana. Umefahamiana? Hana wa kumhudumia, yuko peke yake, akili yake iko timamu, hawezi kuondoka, hawezi kutia udhu, hawezi kugeuka. Maadamu akili iko timamu na anajua wakati wa sala umefika, asali hivyo hivyo, japo ana mavi na mikojo. Swala haina dharura, lakini Uislamu unazingatia dharura. Umefahamiana? Kama kuna watu wa kukupa msaada watakupa msaada, hili ni jambo muhimu. Hakuna wa kukupa msaada, wewe wajibu wako wa swala uko pale pale, usali haithu amkana, vyovyote itakavyowezekana. Ambiwa kama unaweza kusimama, kusimama ni faradhi katika faradhi za swala. Huwezi basi ukae kitako. Huwezi kukaa kitako, unalala ubavu wa kulia. Wa kulia ndo unauma, utalala ubavu wa kushoto. Wa kushoto pia huwezi, basi unalala chali. Hata hiyo chali huwezi, utalala hivyo unavyoweza kulala, au utakaa hivyo unavyoweza kukaa, lakini mradi usali.
Na hii kukalia kwenye kiti imetoka wapi?
Mbona maswali mengi leo?
Sio na watu wanakaa kwenye viti wanaswali. Sahihi hii.
Ndo kufuata hayo maneno haithu amkana, vyovyote inavyowezekana. Mwingine hawezi kupinda magoti, lakini akikaa kwenye kiti ndo kakaa comfortable. Goti halikunji mwingine, lakini pale ndo anaenda anaashiria. Kwa hiyo bwana ana maswali yake kayaandika tangu jana na wakati ushasonga, tumwachie kwanza naye. Naam.
Na maswala yangu mawili hapa.
Naam.
La kwanza kuhusu aya yetu ya jana, kuna kipengele hapa kimesema kwamba wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Hii aya hii inawahusu makafiri wale washirikina, ama hata Waislamu wakaingia motoni milele ambao hawakuwahi kutubia, pia wanaingia nafasi hii. Umenifahamu hapa?
Nimekufahamu.
Na la pili, tuliwahi kuzungumza hapa kipindi cha Juma kwamba mtu anapata athari kama ya mkono sehemu ya kutia udhu pale unapotayama kama sehemu huwezi kutia maji. Hii kama josho la janaba ile na viungo vya nje vote tupate maji, haina kwa vipi hapa kama sehemu zote ambazo maji kwa ya janaba.
Hiyo hiyo kutayamamu inatosha. Kwani hujasoma ile aya ya tohara kwenye sura ya 5? Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu.
Mkiwa na janaba jitaharisheni kwanza. Lakini sasa hata unaweza ukawa una janaba, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti walam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba. Kwa hiyo unatayammamu ukiwa na janaba hadathi kubwa, na unatayammamu ukiwa na hadathi ndogo. Kwa hiyo maana yake ninakukusudia kukwambia hivi, una jeraha umeambiwa usilitie maji, lakini ushapata janaba. Maana na pamoja na jeraha lako umefanya umemwendea mamsap. We huna mpaka leo. Basi unajitoharisha kwa kutayamamu tu, inatosha. Umenifahamu eh? Inatosha kutayamamu, unapata tohara yako na unafanya ibada kama kawaida. Hiyo dharura. Na suala la kuingia motoni milele au peponi milele, kwanza mara nyingi huwa ninasema hapa, lakini tu labda mazingatio yanakuwa mafupi. Muislamu mu'min haendi motoni. Nasema hii kwa Waislamu na washirikina. Muislamu haendi motoni, lakini iko hivi, mtu hawi regarded kwamba huyu Muislamu na huyu sio Muislamu mpaka siku yake ya kufa. Mie na wewe hatujuani, wewe unaniona bonge ya shehe hapa, lakini siri anajua Allah, Allah atuhifadhi. Umenifahamu eh? Kwa hiyo anayeonekanwa machoni mwa watu Muislamu atakuwa hivyo Muislamu, maanake watu ndo wanamuona Muislamu. Siri yake Mola wake ndo anayoijua. Kama kadiriki kujirekebisha dakika chache kabla hajafa, fahuwa almuradi. Akifa hajajirekebisha na alilonalo kwenye siri yake, huwa anahukumiwa vile alivyokufia. Vile ukifa ndo unasajiliwa huyu wa huku au wa huku. Hata kama huku wamekuona Muislamu, lakini huko hujulikani kama we Muislamu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminin. Ndio tunaambiwa tufe vizuri, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa hiyo uenzi Uislamu wako mpaka dakika ya mwisho, roho inatoka ukutikanwe wewe uko kwenye Uislamu, usije ukaupalikizo, ukaja ukaupalikizo Uislamu, ukaja ukatoka roho vibaya. Vile ulivyotoka roho vibaya ndo unavyomalizia, unahukumiwa huyu wa huku. Sasa huyu Muislamu, hata kama watu walikushuhudia Uislamu, huyu Muislamu kama umekufa vibaya, waliyadhu billahi min dhalik. Kwa hiyo wa motoni anakuwa si Muislamu, madam kahukumiwa kwenda motoni, si Muislamu, hakufa kwenye mila ya Uislamu. Umenifahamu au hujanifahamu? Ah, inshallah. Naam.
Hii kwamba kupa kauli kwamba mimi unajua, alafu kwambia wewe Mungu umefua.
Naam.
Yaani mtu kampa kauli akakwambia mimi unanijua, alafu kaambia wewe Mungu umefua.
Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Matendo yakiwemo na maneno anayoyasema mtu yanahukumiwa kwa nia yake alivyokusudia, na kila mwenye kufanya lake huwa anayo nia. Unaweza ukasema maneno yanayoonekana kufuru, lakini hujakusudia kufuru. Umenifahamu eh? Kuna mtu nishawahi kutoa mfano hapa Pemba kule. Pemba watu wakulima na mara nyingi huwa wanaishi maisha ya kusaidiana saidiana. Mtu anatembea masafa marefu, kachoka, anasimamisha gari, anapewa lift. Sasa kuna mtu mmoja akasimamisha gari, gari ilikuwa ya mheshimiwa, na huyu alosimamisha ni mtu anatoka kondeni na jembe lake, masafa anayokwenda makubwa kidogo, mwezi wa Ramadhani, kaona kidogo nipate lifti nipunguze machofu. Mwenye gari kasimama, lakini akamuuliza maswali, mnasimamisha simamisha magari tu, wewe unajua mie nani? Akaambia kuwa hu Mungu ntumewe, ila na wao waombwa. Yani mkubwa zaidi wa kuwaogopewe na nini atakuwa ni Mungu au labda mtume wake.
Sasa kama wewe si Mungu utakuwa mtume wake. Lakini hata hao pia huombwa, mimi nimekuomba tu, si lazima nikujue wewe nani. Sasa hakukusudia shari. Wewe utaona kama maneno mabaya ya utata. Lakini kamuuliza kuwa hu Mungu ntumewe, ila na wao pia waombwa. Hajakufuru. Mwingine katika visa vya kihistoria tunaambiwa kuna mtu nafikiri miji ya Iraki alikuwa anakemea sana haya mambo ya uzushi uzushi, bidaa bidaa hizi, na watu kupenda sana anasa, starehe, kuabudu mali. Sasa siku moja katoka akaenda kijiweni, mahala watu wanaongea jioni, na wapo watu mashekhe wa serikali. Huyu bwana alipofika pale kasimama akaambia, maabudukum tahta qadamayya. Maona maneno maabudukum tahta qadamayya, munayemwabudu yuko chini ya nyayo zangu hapa, nimemkanyaga. Basi pale mashekhe wakatoa fatwa haraka haraka, kartadi, yani Mola wetu kamkanyaga chini ya miguu yake, kartadi huyu auawe, murtadi jaza yake kifo. Wakamhukumu chapchapu, wakamuua. Akaja akasikia shekhe mmoja mji mwingine wa mbali, fulani kauawa, kosa lake nini? Kakufuru. Kufuru gani? Kawaambia watu, maabudukum tahta qadamayya, munayemwabudu au muabudiwa wenu yuko chini ya miguu yangu. Huyo shekhe mwingine akaja, kwa anavyomjua huyu bwana, sema hawezi kusema maneno ya kufuru, hebu nipelekeni eneo la tukio. Akaja eneo la tukio, hebu nipeni mkasa ulikuwaje? Waliokuwepo wasema kaja hapa na mimi nilikuwepo, nimemsikia kwa masikio yangu, macho yangu nimemuona. Kaja hapo kasimama hapo, anatuambia maabudukum tahta qadamayya, na sisi tunamwabudu Allah, na maana Allah kamkanyaga chini ya miguu yake. Anasema nyewe hamkumfahamu, mshamdhulumu huyu mtu. Hebu nipeni picha kamili, alikuwa kasimama wapi? Sisi tulikuwa tumekaa hapa kwenye mabenchi yetu, yeye kasimama hapo. Akasema chimbeni hapo alipokuwa kasimama. Watu wakachukua zana wakachimba. Kuchimba wamekuta kasiki kweli lina mali chini. Kaambia nyinyi wote waabudu pesa nyinyi, mashehe wa serikali, mashehe wa mjini. Ndo alichokusudia hiki. Au sio nyinyi mnaabudu mali, pesa hizi hapa. Washamdhulumu. Sasa maneno ukiyatafsiri unakuja kuniambia mie shehe ninayemwabudu umemkanyaga, umekufuru, kwa sababu mimi namwabudu Allah. Lakini unacho kingine unachokiabudu ndo alichokusudia, sio Allah. We humwabudu Allah alivyokusudia, unachokiabudu ni hiki, lakini kashauawa na kishazikwa. Sasa maneno yanaweza yakasemwa, lakini panahitaji ubingwa wa kuyatafsiri, kakusudia nini? Wallahu aalam. Kuna mwingine? Naam Sheikh. Sikusikii Sheikh.
Aya za nyuma kidogo kuna maelezo kidogo nataka niweke sawa. Aya
Niweke sawa haya za nyuma.
nataka nisomee hapo. Kwa aya inasema dhuribat alayhim dhillat aina ma tuqifu illa bihablin min Allahi wa hablin min nas.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa tunakuta kwamba hapa wameteuliwa kwamba wako Mayahudi kwa ukorofi wao wamefanya udhalilifu, lakini wale watakaokuwa wameshikamana na kamba ya Allah
Mhm. Mhm.
illa bihablin min Allah wa hablin min nas.
Mhm.
Hapa mimi nitaka kidogo nataka niongee zaidi kwamba kamba ya Allah kwamba itakuwa ni nini, hii habli minan nas, habli minan nas ni au na pia hapa kwamba ni
Hablu minallahi anaweza kuwa yupo hapa raia si Muislamu kwenye mji wa Kiislamu unaoendeshwa kwa sharia za Kiislamu. Sharia zinamlinda, analindiwa utu wake, heshima yake, mali yake na kila kitu, mradi afate taratibu za nchi. Hapa ndo atakuwa si dhalili, kwa sababu haki zake zinalindwa na stahiki zake anapata. Lakini popote nje ya hapa atakuwa dhalili. Umenifahamu eh? Hablu minan nasi ni nguvu ya watu.
Kwa mfano sasa hivi Mayahudi population wise ni wachache duniani na wana maadui wengi, lakini wanalindwa kwa nguvu ya Marekani na Uingereza na mataifa makubwa ya Magharibi. Sasa si hablu minanasi hiyo? Ushanifahamu au? Kwa hiyo watu wanawalinda, au sharia na taratibu za Allah zitakuwa zinawalinda. Hapo ndo watakuwa hawana udhalili. Kama hakuna hivyo vitu viwili, hawa ni watu dhalili tu, kwa sababu hawana rafiki, kila mtu adui yao. Nimefahamika? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilma wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kukosa ndo ile anauma vidole, anapanga nitampataje. Sasa wewe ikawa unamkimbia mkimbia kila siku, yeye anafanya ile kama game, anakuinda popote ulipo akufanyie kile kinachomfurahisha. Lakini na wewe ukijitoa uvivu siku moja, ukisema leo sikubali, ukapambana naye na ukamuweza, adabu inapatikana. Siku ya pili haji kizembezembe, anasema huyu jamaa si wa kawaida. Mmefahamiana eh? Bwana, uwe makini ukenda kwa fulani, yule mtu si wa kawaida, we ushapata salama yako. Akijua kuwa na wewe unayaweza, wewe ushapata salama, ndo dunia itakuwa na amani. Ndo maana Allah akasema mupigane nao, yeye atakupeni ushindi. Nyinyi mkiwa mnasemeka kwenye midomo yao ni wakorofi, si watu wa kawaida, hiyo ndo salama yenu, hiyo ndo kheri yenu, kuliko kufanya yeye hawamjui eti. Mmefahamu lakini hayo maneno? Kwa hiyo kakuambieni nyinyi, hebu piganeni nao, nitakupeni ushindi. Kweli wakapigana nao Badri na wakapata ushindi, lakini wale jamaa ndo wameenda kujijenga tena upya. Hivi vilivyokuja katika vita vya mbele bado ni kulipiza visasi kwa yaliyowafika kule mwanzo. Sasa na nyinyi msizembee, mubakie na uimara wenu vile vile na mjiboreshe zaidi, ili na wao wakiamua kuja kukabiliana na nyinyi wapige hesabu mara nyingi kwamba hawa watu si wazembe kama mnavyofikiria, mnapaswa mjipange, muwe na maandalizi ya kutosha. Heshima ndo inapatikana. Lazima na nyinyi muwe mna uwezo fulani, na ndio maana Allah akasema wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Jipangeni na nyinyi kujiimarisha kinguvu, silaha, mafunzo ya askari, mbinu mbalimbali za mapigano na vitu kama hivyo. Sio wao wakuoneeni tu kila siku. Kuweni na nyinyi na vifaa, watakapojua na nyinyi mnavyo vifaa vitasaidia kuwapa wao uoga maadui zenu ambao ni maadui wa Allah pia. Kwa hiyo Allah aliwaambia, hebu nyinyi kuweni na uthubutu, ijapokuwa ni wachache, kaeni kwenye uwanja wa vita, kabilianeni na adui. Allah anakuleteeni msaada, askari wa ziada ambao nyinyi mtapata ushindi kwa kupitia hao askari. Na Allah aliwafanyia hivyo, wakapata msaada wa askari wasioonekanwa, vita wakashinda waumini, adabu ikapatikana. Bala, kwa nini Allah asikupeni nusra, asikupeni msaada? In tasbiru watattaqu, ikiwa mtasubiri na mkawa na uchamungu. Wayatukum min faurihim hadha, na hawa maadui zenu wakawa na dhamira ya kukuvamieni Saa hii mlio hapa mmekabiliana, wakifanya maamuzi ya kukuvamieni, yumdidkum rabbukum, atakuongezeeni idadi ya askari Mola wenu, bi 5000 min almalaikati musawimin, kwa kushusha malaika 5,000 watakaokuja kupambana, ambao hawakosei wakipiga, hakosei akipiga kapata. Yani yazdadkumullahu madada, Allah atakuongezeeni idadi ya askari, idadi ya askari wenu itakuwa kubwa. Minal malaikati, idadi hiyo ya askari wa ziada itakuwa ni ya malaika. Muallamina, wako well trained, wamefundishwa vizuri, yani wanajua mbinu za mapigano. Muallamina ala silahi, wanajua kutumia silaha vizuri. Wamudribina ala alqitali, wanajua mbinu za vita. Watakuja maaskari wa kimalaika, yani wao ni wazoefu wapiganaji, wapambanaji kwenye vita. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum, ahadi hiyo Allah hakuitoa ila iwe ni bishara kwenu, anakupeni moyo. Wama ja'alahu Allahu, hakuijalia Allah ahadi yake hiyo illa bushra lakum, ila iwe ni bishara kwenu. Ma ja'ala Allahu dhalika al-imdad, Allah hakujalia ahadi hiyo ya kukuongezeeni askari bil malaika, askari wa kimalaika, illa bisharatun lakum, hiyo ameifanya iwe ni bishara kwenu, ni glad tidings. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, litazdadu thabata, ahadi hiyo aliyoitoa kwenu Allah alitaka muwe na moyo wa uthubutu, mubakie kwenye mapambano, msivunjike moyo. Walitatmainna qulubukum bihi, na ahadi hiyo aliyoitoa Allah ya kukuongezeeni askari, alitaka msiwe wenye kuvunjika moyo, alitaka nyoyo zenu zitulie, muwe na maamuzi ambayo muna uhakika tutashinda. Yani waltaskuna qulubukum, alitaka nyoyo zenu zipate utulivu, msiwe na woga au kukata tamaa. Fala takhafu min kathrati aduwikum, kwa hiyo msiogope wingi wa idadi ya adui yenu, wa qillati adadikum, wala msitishwe na uchache wa idadi yenu nyinyi. Msijione tuko wachache hatuwawezi, wale wazoefu watatupiga. Kwenye mapigano ukisema simuwezi, ndo chanzo cha kupigwa. Usema la, yule simuwezi, yani hapo ndo ushashindwa tayari. Lakini tafuta mbinu, nitampigaje? Ukishajiuliza nitampigaje yule, sasa nikaeje? Sasa utapata mkao wa kukaa na utajua nimpige wapi, nimzime haraka. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Allah akawapa hii formation na akawaambia, nataka nyoyo zenu ziwe na utulivu, msivunjike moyo wala msikate tamaa. Waman nasru illa min indillahi, na mujue ushindi kwenye mapigano haupatikanwi kwa sababu ya juhudi yenu. Ushindi huwa unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo anayeamua nani nimpe ushindi, na kwa sababu anazozijua yeye. Yani fala tatawahamu anna nasra bikathrati aladadi waludad, musitengeneze dhana kwamba ushindi unakuja kwa sababu ya wingi wa askari wapiganaji na ubora wa silaha walizonazo. Ushindi hauji kwa ubora wa silaha na wingi wa askari wanaopigana. Wanakuwa askari wenye idadi kubwa na wenye silaha nzito na wanashindwa vita. Man nasru fil haqiqa, kwa uhakika hauji ushindi illa biauni llahi wahda, isipokuwa kwa msaada wa Allah peke yake. La min almalaikati wala min ghairihim, haupatikani ushindi kwa sababu wapo malaika wala kwa viumbe wengine wasio kwa malaika. Ni Allah huwa kila jambo kishaliwekea makadirio yake. Al-Aziz Al-Hakim, Allah mwenye nguvu asiyeshindwa, na anapofanya mambo yake hufanya kwa hikma ya hali ya juu. Alazizu bimaana alghalibu alladhi la yughlabu, ni mshindi ambaye yeye huwa hashindwi, Allahu subhanahu wa ta'ala. Alazizu alghalibu alladhi la yughlabu fi amrihi, ni mshindi ambaye kwenye mambo yake huwa hashindwi yeye, hakuna yote anayeweza kumshinda Allah. Alhakimu ni mwenye hikma, alladhi yafalu ma taktadihi alhikmatu albahira, kila analolifanya Allah hulifanya kwa hikma ya hali ya juu. Analifanya hivyo anavyolifanya yeye, hivyo ndo ilipaswaliwe, sio vinginevyo vyovyote. Liyaqtaa tarafan min alladhina kafaru, yani dhalika tadbir, mpango huo wa Allah aliyokupangieni. Dhalika tadbiru lilahiyu, mpango huo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyahlaka taifatun minhum bilqatli wal asri, ameupanga ili watakapokuja hao askari wa msaada, nyinyi mtakuwa mna uwezo wa kuwaua wengi katika maadui zenu, na wengine mtawateka, mtapata mateka. Na kweli ndivyo ilivyotokea. Yani walitekwa watu wapiganaji wazoefu, wasawa wanaojua mapigano, mpaka wakajishangaa ilikuwaje, na wakauawa wengine watu wanaovuma kwenye vita hivyo wakauawa. Wayahdima ruknan min arkani shirki, Allah amepanga mpango huo kwa ajili yenu ili avunje nguzo ngumu katika nguzo za shirki, nguzo za ushirikina. Au yakbitahum au kama sikuwaua na kuwateka watakaobaki hai, yakbitahum, Allah anataka awapandishe hasira, yani yaghidhahum, awaongezee ghaidh. Bila shaka wataopona wakarudi nyumbani watakuwa na hasira sana, tulipigwaje, ilikuwaje? Watarudi na hasira wakiwa wamekasirika. Wayukhzihim bilhazima, hao watakaorudi salama makwao, Allah anataka awape fedheha kwa kule kushindwa vita. Inakuwaje sisi ni wapiganaji wazoefu, tumepigana vita vingi, halafu leo tukanyanyaswa namna hii? Kwao pia makafiri hao itakuwa ni somo. Fayanqalibu khaibin, warudi wakiwa wameshindwa, warudi na fedheha ya kushindwa. Fayanqalibu khaibin, warudi kwao na fedheha ya kushindwa, yani yarjiu ghaira dhafirina, warudi wakiwa wameshindwa, yani hawakushinda. Bimubtaghahum waqad faala taala dhalika, warudi kwao Maka wakiwa wameshindwa vita, na wale watu waliokuwa wamewachochea wapiganeni, tuko pamoja, watakuwa wamefedheheka vile vile. Waqad faala taala dhalika, na Allah alifanya hivyo, alileta askari wa msaada wasioonekanwa, wapiganaji wa kishirikina wakauawa 70, na wengine 70 wakatekwa mateka wakapelekwa Madina, na wengine waliorudi wakarudi na hasira na mchanganyiko wa mawazo. Fi Badri, yalitokea hayo katika vita vya kwanza vya Badri, haithu qatala almuslimuna min sanadidihim, Waislamu waliwaua vigogo wa washirikina 70, watu 70 maarufu wameuawa kwenye vita vile. Waasiru 70, wakateka nyara wapiganaji 70. Wa aazza Allahu almu'minina, hiyo ikawa ndio sababu ya Allah kuwapa nguvu waumini. Kuanzia siku hiyo waumini wakajiona wana nguvu. Wa adhalla shirka wal mushrikin, na vita ile pia ikawa ndo sababu ya kudhalilika ushirikina na washirikina wenyewe. Imefahamika naona. Kwa hiyo wamekumbushwa kwa tokeo la vita vya Uhudi, wakakumbushwa historia kwenye vita vya Badri. Badri mlikuwaje na Mola wenu alikufanyieni nini? Kwa hiyo kilichotokea hapa Uhudi Cha kujilaumu ni lawama ziende kwenye nafsi zenu wenyewe. Allah yuko pamoja na nyinyi, itakuwa mmekosea wenyewe utaratibu. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. In tamsaskum hasanatun tasuhum, ikiwa nyinyi mtapatwa na wema mdogo tu, hawa mnaowapenda wema huo unawaudhi, hawapendi mafanikio yenu. Wa in tusibkum sayi'atun, lakini mkaja mkapatwa na baya kubwa, janga kubwa, yafrahu biha, wao wanafurahi nyinyi mkidhalilika, mkipatwa na jambo la maafa. Wa in tasbiru watattaqu, lakini mkiwa na subira na uchamungu, ni vitu ambavyo amevikariri hapa Allah mara mbili, subira na takwa. Mkiwa na subira, ule uvumilivu, na mkaishi maisha ya uchamungu, kufuata maamrisho mnayopewa, la yadhurukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao wanavyopanga dhidi yenu havitowadhuru chochote. Mkiwa na subira na uchamungu, hamtodhuriwa na vitimbi vyao kwa chochote. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, Allah anayajua, ameyazunguka wanayoyafanya, hawawezi kumhadaa Allah. Nyinyi mkiwa kwa Allah, nyinyi mko salama, labda na nyinyi muwe hamumuamini huyo Allah. Kwa hiyo subira mkawa hamna na mkakosa uchamungu, mtashindwa, kwa sababu mambo kama mnaona mnayafanya wenyewe. Lakini mkimtegemea Allah, mkiwa na subira na uchamungu, mambo yenu nyinyi yananyoka, kwa sababu mko chini ya uangalizi. Wa idh ghadauta min ahlika, kumbuka ewe Muhammad ulipotoka nyumbani kwako kwa watu wako, tubawiul mu'minina maqaida lilqitali, ukenda kuwapanga na kuwaandalia waumini nafasi zao kwenye vita vya Uhudi. Wallahu samiun alim, Allah ni mwenye kusikia na anajua dhamiri za wasemaji na hali zao. Idh hamma taifatani minkum an tafshala, kumbuka makundi mawili kati yenu nyinyi, kikosi cha waumini, yalipoazimia kufanya woga ambao ungepelekea kushindwa. Wallahu waliyuhuma, lakini Allah ndiye mwenye kutawala makundi hayo yote mawili, kayaunganisha na akayafanya yathubutu. Wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun, na waumini wote wanapaswa wategemee kwa Allah. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, kwa hakika Allah alikupeni ushindi kwenye vita vya Badri wakati ule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa JTV ZNZ kwa sasa. Hapa tupo katika msikiti wa Mkokotoni. Nilitaka na kusudia tu kwamba kukumbusha ile hotuba ambayo ametoa Sheikh Mselem katika lile eneo ambalo amesema kwamba Allah tabaraka wa taala ametangaza biashara njema kwa ajili ya Waislamu kuweza kunaifika, na kikubwa zaidi hasa ni kwamba msikiti huu bado unahitaji kujengwa, sababu watu ama Waislamu ambao wanasali katika msikiti huu ni wengi sana. Kwa hiyo msikiti huu unahitaji kujengwa upya zaidi, uweze kutanuliwa zaidi, uweze kunyanyuliwa zaidi. Kwa hiyo msaada wako, mchango wako ambao unaona video hii, unahitajika kuweza kutoa mchango katika kile ambacho Allah amekuwafikisha, ili uweze kufanikisha jengo la msikiti huu kujengwa upya, ili Waislamu waweze kunufaika na ibada zao za swala ndani ya msikiti huu uliopo Mkokotoni sokoni. Kwa hiyo mchango wako, msaada wako unahitajika ili msikiti wetu uweze kuweza kujengwa ikiwezekana kwa mpya kabisa, ili Waislamu waweze kunufaika na kuweza kutekeleza ibada zao vizuri. Na hatuna cha ziada sana, bali tukulitaka kwamba ujue kwamba kuna hitajiko la kuweza kuchangia msikiti huu na kuweza kutoa sadaka yako katika chochote ambacho utakuwa nacho, ili msikiti uwe mpya kabisa na uweze kujengwa uwe ni mwingine, ili Waislamu waweze kunufaika na waweze kuswali katika hali ya uzuri zaidi. Hatuna cha ziada, bali tukutakie kila la kheri katika maisha yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.